Waswahili wanasema ukiona shida imezidi sana ujue neema inakaribia, na mitihani ni sehemu ya maisha. Leo nimerudi tena nyumbani kwa kina Gideon, mtoto ambaye amepitia changamoto na mateso makubwa baada ya kuungua moto na madaktari kusema mikono yake yote ikatwe na akakatwa mikono. Anapitia changamoto kwa wanapokaa ni mabondeni, kuanguka kwa kukosa balance ya kujishika na mikono na mambo mengine ambayo yanatakiwa kutumika kwa kutumia mikono yake kujisaidia yeye mwenyewe anashindwa. Alizungumza na tukaziona changamoto zake, jinsi ya kula na anavyoishi na wazazi wake nyumbani na mazingira ambayo yamemzunguka. Baada ya kufanya naye kipindi, misaada midogo midogo imeanza kuja. Hivi ninavyoongea anakaribia kurudi shule, lakini bado familia inahitaji msaada wako. Nimepata bahati tena ya kuzungumza na baba mzazi wa Gideon, na haya ndio anayokwenda kutuambia. Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo ni siku ya tatu tangia tumekuja, tukasema turudi tena kwa ajili ya kuweza kufahamu nini kimeendelea baada ya kipindi cha kwanza kuwa kimekwenda hewani.
Ndio.
Kwanza za hapa nyumbani, na mmeshindaje na mtoto?
Nzuri. Tunashukuru Mungu, mtoto anaendelea vizuri.
Ndio.
Ni ile tu changamoto ya lile donda bado kwenye maeneo yale kidogo tunaendelea nayo, kwa sababu sasa hivi tunaona mwanga ambao sasa tulionao ni kwamba tuna uwezekano wa kupata ile asali. Kwa sababu baada ya nyinyi kututembelea tulipata kiasi fulani, sasa tukawa tumeona ni vizuri tutafute asali. Lakini pia tu sio asali, tunashukuru Mungu sana. Kwanza tuwape tu kwamba hongera wale ambao wameguswa kwa namna ambavyo tangu siku ile mlipofika. Watu wengi wameguswa, lakini wengi sana wametoa pole. Wanasema tungelikuwa nacho tutatuma tukipata, lakini kwa kile tulicho nacho hiki hapa, kwa hatua fulani fulani tumemuona Mungu sana. Ni hatua nzuri ambayo sisi tulikuwa hatutegemei kwamba imefika mahali tumepata. Kuna dada mmoja naye alijitokeza pia akawa amesema kwamba yeye atajitahidi iwezekanavyo kwa kiasi kidogo tu hicho alichonacho, basi alipie hata kiasi hicho kinachohitajika pale shuleni. Kwa kweli kulipa ada tulikuwa tunadaiwa 140,000, amelipa na akatupa na hela ya elimu.
Kwa maana ya kulipa ada.
Kwa hiyo amejitahidi sana na kututia moyo sana. Akasema kikubwa tu sasa hapo mtoto asiwa na kuwa dei, kutokana na hiyo tatizo bado anatakiwa kushughulikiwa hii issue ya changamoto ya hiyo mikono yake ya ile inamwasha.
Mikono.
Kwa hiyo sasa inaonekana ile dada ametusisitiza tukae naye karibu pamoja na mkurugenzi mwenyewe wa shule. Ameona kwamba vyema tukae naye. Kwa hiyo bado tunaendelea tu kuomba msaada zaidi ya gharama ya kwenda na kurudi. Unajua kuna hatua darasa la 4 mpaka la 7 hapa kidogo bado kuna hatua. Lakini sio hivyo tu, bado nimegundua baadhi kuna vitu vya muhimu vidogo vidogo ambavyo pia tukijikuta kwamba kwa mazingira yangu mimi naweza tukajikuta kwamba pia nazidi kufeli. Kwa hiyo niombe tu kwamba kwa wale ambao wanaendelea kutusaidia, wanatambua mifumo ya mtoto anaenda na kurudi, unaona kuna chakula nini, na pia sio tu chakula, lakini pia kuna wakati mwingine unatakiwa uwe na kiasi, hata kama akipata shida, kizingatia mfano kama mkono wake anakuwa hana balance, anakuwa hana balance. Kwa hiyo muda wote, kama juzi kati hapo alianguka kwenye tiles, bahati nzuri akafikia ubavu, umeona. Sasa hana balance. Kwa hiyo kama Mungu atatusaidia tukipata watu wakatuchangia angalau akapata hata mikono, sasa angalau wao hata anapoanguka anaweza kujibalance kidogo, itatusaidia. Hilo litakuwa ni mojawapo katika hilo, japo ni kwa kuandikia au ni kwa kufanyia shughuli zingine. Lakini kingine ambacho nilikuwa nawaza kama msaada zaidi kwa wale wa Tanzania watakayekuwa wameguswa zaidi yote kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania na rais wetu pamoja mawaziri wa bunge, na pia ni mpenzi wa mpira kama alivyozungumza, anapenda sana wachezaji, yeye anawafahamu vizuri.
Alimtaja Maxi Mpia Nzengeli, Akamtaja Pacome, akamtaja na Aziz Ki, na akasema kwamba yeye ni mshabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika, na akaomba msaada kwa rais wa Yanga, engineer.
Umeona? Aziz Ki. Siku ile ameongea yote hapo. Kwa hiyo sasa nilimueleza kwamba tumeona watu wanatuchangia. Amefurahi sana. Amefurahi sana. Lakini anasikia aliuliza swali moja akasema, mbona sijasikia rais anaongea? Akazungumza hivyo, akawa ananiuliza maswali magumu. Sasa mbona sijasikia yule engineer anaongea?
Engineer.
Akawa anataja baadhi ya watu, alafu mimi nikajiuliza anayatoa wapi hayo maneno? Mbona huniambia habari za salamu za mtu wa mpira yule wa mpira nani yule, akawa anataja hao na wataja wewe, mbona hawaongei?
Martin pia.
Nikamwambia yamkini taarifa hizi hazijawafikia. Kwa hiyo nikawa namtia tu moyo kwamba hata kama watakapokuwa wamepata taarifa hizi nafikiri wataguswa na watazungumza chochote. Kwa hiyo nikawa tunamtia moyo katika hilo.
Na umesema tayari amelipiwa ada kwa maana ya 140,000 na elimu kwa ajili ya masomo.
Nani?
Labda tunategemea lini mtoto kuanza kwenda shule?
Leo tumefanya process karibu zote kwa sehemu, japo baadhi ya vitu vingine vimedushinda. Kwa mfano tulikuwa tumepanga achukue shamba dresi kwa kiasi kwa zile nguo zinazohitajika, lakini tumepata shamba dresi moja na kaptura moja, na pia tumepata nani, maana huo ni 35, yani ina mashono yake na kila kitu 35. Halafu na uniform zilizokuwepo kidogo zilikuwa zimechakaa sana. Kwa hiyo uniform sasa tumechukua uniform tumeziacha kwa fundi na tukamlipa na gharama fundi, kila kitu tukawa tumemaliza pale, lakini uniform yenyewe ya chini. Kwa hiyo bado tunakabiliwa na shati pamoja na shamba dress bado. Umeona? Kwenye begi lake lilikuwa kipindi wakati akiwa katika mazingira hayo alikuwa na begi alikuwa analitumia kipindi cha nyuma. Ndugu zake waliokuwa wanayesoma wakalipitia mapema. Sasa wamelikuwa wameshaliharibu zipo nini, akawa amelisusa. Halitaki kwamba ashonewe, ndio akawa anataka na yeye jipya. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kupitia tu watu wamevyotuchangia tumepata begi pia. Kwa hiyo begi tumefanikiwa.
Labda kwa kiasi kidogo ambacho mmechangiwa, labda ilifika kama shilingi ngapi?
Kwa kweli tumepata kama 100,000 na kitu kwa hela taslimu, japo sijajua ni shilingi ngapi kwa sababu ya vile yeye mwenyewe kuna kipindi anasema baba, kama mimi ni kawaida yake tu tangu siku nyingi, akiamka anasema baba, kwa sababu mara nyingi ile mtoto anasikia njaa mara kwa mara. Kwa hiyo tukiamka lazima tu awe na cha kumfanyia. Umeona? Umeona? Kwa hiyo unakuta sasa nabakia sasa nikichukua kiasi fulani kidogo inamsaidia hivi, umo umo inamsaidia hivyo. Sasa kilichobakia leo mpaka hapa narudi nimebaki na shilingi 20,000.
Na gharama ya nauli kutoka hapa nyumbani kumpeleka shuleni kwa siku inagharimu kama shilingi ngapi?
Kwa bajaji tulifanikiwa kwa shilingi 4,000 kwa umbali wake kwenda na kurudi 8,000, lakini sasa ikaonekana katika hali ya kuombaomba akasema 3,000, lakini wakadai kwamba hatoweza kuwa permanent kwa sababu kuna siku atakwama alafu atajikuta amemkwamisha mtoto kwenda shule. Kwa hiyo akasema ni vizuri uwe na kiasi cha taslimu pale nitakapokwama mimi basi wewe ufanye mbadala.
Labda nikupe nafasi ya kuzungumza na Watanzania kama baba wa mtoto na ukawaambia kile ambacho unahitaji kuambia, na kama unaomba msaada kwa ajili ya mtoto wako, tumia fursa hii kutumia Global TV.
Mimi niseme Global kwanza nawashukuru sana. Nawashukuru tena sana sana sana, na Mungu wa mbinguni awabariki. Na niseme tu pia nawashukuru pia Watanzania. Kweli nimeona wana moyo. Kwa message ninazozipata wanazonitia moyo kwa namna tu ya salamu na pole, kwa kweli wamenipa mzigo kuwaombea pia, na pia wamenipa mzigo wa kuwakumbuka. Kwa hiyo kwa sehemu tu ni washukuru sana Watanzania Ujumla wake. Lakini pia jambo ambalo nataka kuzungumza, nafikiri mengi niliyaongea wakati wa historia ya yule mtoto, ni kwamba unaweza kuwa kwa sehemu nyingine, kwa wasiojua sana wataona jambo la kawaida, lakini kwa wanayejua kwa kweli mtoto yule kwenye swala la mikono yani bado linahitajika kwa namna ya balance na kwa namna ya vitu vingine vinavyoendelea, sababu kuna vitu vingine ni aibu hata kuvielezea katika mazingira yake. Umeona? Kwa hiyo niseme tu kwamba nawaambia tu Watanzania bado kwa kweli nahitaji msaada wenu. Kwa wale ambao wamepata neema hii ya kuwa na chochote, au pia hata katika kuniombea pia Mungu aniwezeshe hasa katika huyu mtoto, kwa sababu nafikiria, kwa sababu mimi kama baba huwa nafikiria kwamba huyu mtoto atafikia hatua aoe. Sasa atafikia hatua aishi na mtu. Mtu huyo atakakuwa amemchukua kwa sasa na mazingira yetu, bila kuwa ana mtu, bila kuwa ana kitu chochote. Mara nyingi sana huwa tunahisi kana kwamba mtu hawezi kukaa kwa mtu ambaye hana kitu chochote. Kwa hiyo ningetamani kuona kama ndoto yangu ilikuwa ni kwamba mimi kama nisingelikuwa nimepata lile tatizo la kufanyia operation na nikawa katika hali ya ubovu wa kiasi hiki, maana yake ni kwamba zile operation ni nyingi na ni kubwa ambazo zinasitisha sana. Kwa hiyo hata kutembea tu ni neema tu sana ya Mungu. Kwa hiyo nilikuwa nimekusudia katika uzima wangu kwamba ningeliweza kumfanyia hata pate kibanda, aweke watu, ile 200 200 anayeipata iweze kumsomesha. Maana kuna leo hawa watu wanayenisaidia si kila wakati nakaa kwenye TV au kwenye vyombo vya habari. Kuna siku vyombo vya habari si kwamba vitakuwa mbali na mimi. Kuna siku wakati mwingine wanaweza kuwa sasa wanaenda na watu wengine, maana mwenye shida sio mimi peke yangu. Sasa inapokuwa kama mwenye shida sio mimi peke yangu, maana yake nitajikuta kwamba sasa takapokuwa nahitaji ule msaada, tajikuta wakati mwingine msaada unakuwa mbali. Lakini kama atapata kitu chake mwenyewe cha kujivunia zaidi, na mimi nilikuwa nawazia nyumba kwa sababu ni vitu ambavyo havihamishiki kirahisi. Kwa hiyo akiwa na vyumba viwili itamsaidia, hata kama atapata mwenzake huko baadaye kidogo atajistiri katika hilo, na hicho kitamfanya iwe ni sehemu yake ya nguzo yake. Kwa kweli bado nahitaji msaada, bado nahitaji msaada. Najua wazazi waliozaa wanafahamu, akiwa na mtoto wake kwa mfumo ule atafikiri tu kuhusu jinsi gani atavyomsaidia, kwa sababu sawa, mtu unaweza kuwa umezaa watoto wengine ukitegemea labda wanaweza kafanya vile, wanaweza wasifanye vile unavyofikiria, kwa sababu unaanza kuangalia tu kwenye hatua ndogo ndogo hizi. Hata kumpeleka uani, fanya hivi, asema afanye mwenyewe, mpaka inakuwa ni shida. Wakati mwingine unaweza kalia mzazi, wakati mwingine unakuta mtoto yuko kwenye mazingira magumu kwa sababu hana wa nini wa kumsaidia hata kule uani. Wakati mwingine ndio maana inanilazimika, wakati mwingine naenda nipande nirudi, nijue hali yake inaendeleaje, nijue ameenda uani, nijue amefanya hiki na kitu, tayari ameshavaa, ndio na mimi napata sasa kupumzika. Akisha kuwa amekula, tayari napata kupumzika. Kwa kweli ni changamoto.
Pole sana.
Asante.
Na watu wanaweza kuchangia kupitia namba gani?
Namba yangu ni 07 0755 94 36 61. Jina linalotoka ni Yohana Kamigwe Girayo. Mara nyingi wanafupisha wanafanya Yohana Girayo.
Huyo ni baba mzazi wa mtoto ambaye sasa amepata ulemavu wa mikono baada ya kuungua na moto na baadaye kukatwa mikono yake yote miwili. Anayepitia changamoto, anayekaa huku na muda mrefu wa kuwa amekwenda shule kwa sababu ya kuishiwa kwa ada na msaada. Familia ni duni na wanaendelea kuomba msaada kupitia Global TV. Mtoto anaitwa Gideon. Umeona jinsi ambavyo alikuwa akitabika kwenye kula chakula na mambo mengine ambayo anahitaji kuyafanya mwenyewe, anavyozidi kushindwa kuyafanya. Wakati mwingine tutakuja kuzungumza na mama hapa, lakini Jumatatu kuna dada ambaye ametoka Uingereza aliahidi kuja hapa kuleta msaada. Sijajua ni msaada gani, tutaungana naye pamoja kuja kuhakikisha kwamba msaada huo unafika hapa. Nyuma ya kamera anaitwa Zakaria Master Gamondi.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.